Kwa nini?
Ah, sasa kuna watu wasema hivi ndio yeye, ni hebu tutamkie jina lako alafu tutajua ndio yeye au sio yeye.
Usinichekeshe, mimi naitwa Anna Kimpa.
Sasa je, tayari ndio yeye. Hebu tumalizie kwanza la kwanza, mapokezi yalikuwaje kwako wewe binafsi?
Mapokezi yalikuwa mazuri, yani mmechanganya watu aina zote. Na mji umeitika.
Yes.
Mimi nasema mji umeitika kwa sababu kila sehemu mlipokuwa mnapita kulikuwa kuna vibe, watu wana jamani, nyumbani tena kuna nini?
Ndio. Amsha amsha.
Nyumbani kumeingiwa na nini? Kumbe ni ujio wa TV ya nyumbani. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa, kwa hiyo tuwapongeze sana kwa juhudi na jitihada ambazo mmezifanya.
Ya TV ya nyumbani. Ila kuna zawadi ulitupa. Kwanza nakushukuru.
Asante.
Ulijuaje natumia ile?
No, of course nilifurahi, kwa hiyo nikaona sina cha kuwapa, kwa hiyo kilichokuwa mkononi ndo nikawapa.
Au ambiwa? Yeah, kile kitu bwana, ndugu yangu, watu kavua mashati barabarani.
Nilifurahi.
Chombo kachafuka mtaa kwa mtaa, watu wamechachuka. Tukasema kwa nini? Ah, mkono ana Kimpa au tena kimiminika fulani vicha binzari na viglasi vyake. Kikweli tunashukuru sana, ilitupa vibe kwa kiasi chake.
Asante, nashukuru kama mlifurahi.
Katika hafla ya jana ni kitu gani kilikufurahisha sana?
Ndio.
Yani like ukalala roho kwatu.
Kwanza kilichonifurahisha ni jambo kwanza kufanikiwa. Unajua kupata certificate sio kitu kidogo.
Umehitimu.
Yani ina maana umepambana, umeanza muda mrefu mpaka umekuja kupata. Sababu ile certificate haiwanufaishi nyie tu, inatunufaisha hadi sisi wakazi wa Dodoma, tuseme na wakazi wa tuseme ni nchi nzima.
Yes.
Kwa hiyo unapoona watu wamefanikisha jambo, lazima umshukuru Mungu na wewe kama una roho ya kimaendeleo.
Yeah.
Kwa hiyo ile jambo linifurahisha, yani kuona ile picha pap certificate hii hapa.
Ile hapo kitu kimetema kiwembe.
Taa zimebusu.
Jana uliwaona wakati wa hafla fupi wasanii karibia wote wa Dodoma uliwaona pale, lakini wadau wa redio kama Mary Mwarabu, Mama Aziza alikuwepo pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani unadhani kuna kitu unakiona katika safari ya Dodoma TV?
Of course yes, kwa sababu kwanza unajua kukutana ile taasisi kwa kukutanisha watu pamoja ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Unajua kwa mfano ukichukua wasanii kila mmoja ana interest zake tofauti.
Yeah.
Lakini kwa jana walikuwa it's almost wote wako pale. Lebo karibia zote zilikuwepo pale. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna ushirikiano fulani ambao unakuja kutokea ambao sio wa kawaida.
Yeah.
Yaani naona kabisa jinsi watu ambavyo wanasupport vitu vya kwao, vya ndani kwao. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Ukiangalia wadau wa radio wengine mnasikiana tu, mimi naitwa fulani. Hamjawahi kuonana lakini jana mmeonana. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya wasanii siwajui ila jana nimewaona. Kumbe huyu ndo fulani.
Wewe Shombo ulikuwa unamjua wewe?
Nilikuwa sijui, unaona jana. Unaona hata leo nimeuliza ndo wewe? Nauliza.
We.
Ndo mimi.
Wewe kwani ulikuwa humjui Shombo?
Okay. Mimi nilikuwa nakuona lakini kujua kama ndo wewe hapa.
Hujui.
Unajua unaweza ukakaa na mtu afu unaweza ukamsema vibaya kumbe ndo yeye.
Sasa ungesubutu uone. Tungechachuana mpaka asubuhi.
Na sikuwezi.
Ah, jamani tuko na Anna Kimpa hapa. Hivi mtu akisema akiniuliza Anna Kimpa ni nani, naweza kutoa majibu gani? Jina zito.
Anna Kimpa ni kila mmoja atatoa majibu kwa the way tulivyokutana.
Yeah, mi nitasema ni mwanadamu fulani vikachachuka. Hatumiagi vitu fake. Yaani mtu ambaye ukikutana naye lazima akuchape lunch.
Acha kudanganya watu wewe bwana. Stop lying people bwana.
Mi haya ndo majibu yangu kiukweli.
Hapana. Anna Kimpa ni Mtanzania wa kawaida, anaishi maisha ya Kitanzania. Kwa hiyo ni jina tu mtu anaweza kama sio nilivyokuwa najua Shombo, yani najua kwanza ningekukuta sijui yani mcharuko labda, yani siku kwanza nikujua Shombo ni mtu aina gani? Mwanamke au mwanaume sijui.
Ukujui. Uko umeshangaa sasa nitakutana na kipande gani humu ndani?
Hivyo kumbe ndo huyu. Yani nitakuta labda kama ni mdada weaving liko kule. Kama ni kama ni mwanamke basi nitakuta yani
Magotini. Yaani ukaliki hapa.
Kwa hiyo pale nilifika naambia nenda kamuone Shombo, nikasema leo nishazoea zangu micharazo time.
Akisema anakujibu e. Yeah.
Sasa leo nakutana na Shombo, Shombo tena ni nani lakini?
Leo tena Shombo.
Kumbe ni mtu mzuri, kumbe tu ni mtu mzuri, mtu wa kawaida.
Kwa hiyo kuanza kuogopa. Kijana handsome. Sema basi na hicho bana, mimi sijaoa nipate soko.
Of course, no, of course wewe ni handsome. Ni handsome, unajua kuvaa, jana ulipendeza sana.
Wewe, koleza hiyo.
Yaani hivyo, you are very smart.
Kumbe jana uliniona pia. Ni kitu gani unakipendelea sana? Labda ukiamka asubuhi mapema, cha kwanza kabisa kufanya kitu gani?
Kwa kweli nikiamka asubuhi cha kwanza, nikimaliza kusali simu.
Ah, hiyo ya kwanza hiyo ndo kusali.
Cha kwanza ninasali.
Ah, unaswali kwanza.
Hata kidogo tu yani kumshukuru Mungu.
Kwamba amka salama. Ah, hiyo nimeipenda hiyo.
Cha pili
Chakula gani unapenda sana?
ugali dagaa mlenda.
Eh, basi ishia. Mimi nikadhani leo mtaenda lunch mahali, kumbe hamna hata chochote.
Hapana, mimi ugali dagaa na mlenda napenda sana hicho chakula.
Eh.
Sana.
Sasa kama ni mgeni ushanikosa.
Ai, ano, lakini mimi napenda kupika. Kwa hiyo mgeni anapokuja kwangu labda niambie anapenda nini. Asiponiambia anakutana na vya Italiani, vya yani hivyo mchanganyiko.
Mchanganyiko kama wote, mboga saba.
Yani of course napenda kupika na mgeni anapokuja kwa sababu unajua sipati muda mwingi wa kuwa nyumbani. Kwa hiyo nikipata mtu anakuja nyumbani, kwa kweli waga anajiandaa.
Okay. Eh.
Yaani akiniambia tunakuja kukutembelea, kwa kweli waga natamani aondoke amefurahi na mimi nimefurahi.
Eh. Kwenye ni kitu gani kwenye Dodoma TV matarajio yako labda sasa ufunguzi umeshafanyika, shamra shamra kama zote, watu jana cheche kama zote. What is your expectation? Najua hapo kidogo tumesoma wote. Sijakulipia lakini umenielewa. Unatarajia nini kutoka kwa Dodoma TV?
Kwa kweli ninachokitarajia, kwanza italeta mabadiliko makubwa. Hasa unajua Dodoma sasa hivi imekuwa na matukio mengi na watu wa nje wanakuwa wanashindwa kujua Dodoma inatokea nini. Unaona, kwa sababu ukiangalia redio zetu zenyewe zipo ni tunasikilizana humu kwa humu mpaka mtu aingie sijui online. Lakini kwa sasa hivi tuko duniani, tunaonekana dunia nzima. Kwa sababu tunaonekana dunia nzima, kwanza investment ya Dodoma itakuwa kubwa, population itakuwa kubwa.
Okay.
Kuna watu watakuwa wengine walikuwa hawajui maeneo ya Dodoma, lakini kupitia TV watajua. Lakini sasa kwa sisi wajasiriamali jamani, ndio muda sasa wa kupambana, biashara zetu zionekane, watu wakitoka huko nje waje watutafute sisi.
Eh, mpo.
Yaani ile kama waliweza kutusaidia kutupush wakiwa tu redioni, unajua Dodoma FM imesaidia watu wengi including me. Imesaidia kunipush sana. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye TV nitaonekana worldwide. Kwa hiyo lazima watu wakija wajue kuna fulani.
Wacha we. Sipati picha. Ila sasa hivi wanajua tupona na Kimba humo ndani.
Si ndio unaona kama hivyo ni mafanikio. Ni mafanikio makubwa.
Okay. Mimi nakushukuru sana kwa kuja.
Nakushukuru pia, nashukuruni pia kwa muda wenu.
Okay, ni cha mwisho kabisa cha kumalizia kabla sijakuruhusu kutoka. Una kitu gani cha kuambia wana Dodoma?
Cha kuambia wana Dodoma ni kwamba sasa ni muda wa kutumia vya kwetu, ni muda wa kujiuza, ni muda wa kuonyesha vile tulivyo navyo, kwa sababu sasa hivi tunatazamwa na dunia nzima. Kwa hiyo ile tena kuanza kusema mpaka nitoke hapa niende Dar nikatafute TV fulani, sasa hivi tunayo ya kwetu.
Yeah, of course.
Na of course Star Times ni kingamuzi ambacho kinaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuja kuwekeza kwenye TV yetu na wale walioko nje waje wawekeze juu yetu.
Okay, mi nakushukuru kwa mara nyingine tena.
Asante.
Weekend una mgeni nyumbani kwako, sema kiukweli hapendi ugali wala mlenda.
Karibu sana. Ha, niambie unapenda nini?
Sasa nataka nitamke.
Wali, pilau.
Nikitamka hapa sasa simu za kuingiza chombo njoo kwangu, mimi siwezi.
Anyway, basi mimi nitakuandalia.